Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram bwana ameweza kufanya jambo zito sana, na kila mmoja ametoa maoni yake kuhusiana na hichi kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya kupitia akaunti yake ya Instagram. Harmonize leo kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kubadilisha DP yake. Ameweza kubadilisha DP na ameweka hapo picha ya Chris Brown Breeze, na ameweka hivi, hatufahamu ana maana gani. Ameweka picha hiyo ya Chris Brown kwenye DP yake. Hapa sasa yakaja akasema kwamba da, hii ni ushamba kinoma. Imagine hapo na hajawahi hata kumuona. Yani da, inasikitisha. Akasema kwamba ushaweka picha za watu wangapi ambao hujawahi kuwaona? Nyoo, punguza ushamba. Kwa sababu kwamba sasa huyo ni msanii, public figure huyo. We ushaona msanii yoyote anaweka picha ya msanii mwenzie bila sababu yoyote ya msingi? Anasema tubishane kwa hoja, tusiwe kama wajinga. Do. Mwingine pia akaja akasema unataka kujipendekeza, anataka kujipendekeza apate remix ya Single Again. Kwa sababu kwamba kama hujui, Chris Brown ndo alimtwaga Harmonize Mtwara akamfungulia gori la pochi Kariakoo, ndo Diamond Platnumz akamchukua kuanzia pale. Watu ni wajinga hii dunia. Chris Brown ndo aliyemtoa Harmonize Mtwara akamfungulia gori la pochi pale Kariakoo, ndo Diamond Platnumz akaja akamuona pale akamchukua. Mwingine pia akaja akasema hapa, naona hapo watu wamecheka. Huyo akaja akasema tumepigwa. Sasa kwamba Makonda wameanza kuropokwa sasa. Sasa kwamba hapana, kaka yetu Chris Brown alifundisha kwanza Kiingereza cha no marawa kabla hajawa na mzungu Sara. Huyo akaja akasema kwamba oh, labda ni jamaa yake, hatuwezi tukajua. Kwa sababu kwamba hii aliyovuta leo imetoka shambani asubuhi. Kwamba eti bangi aliyoivuta leo Harmonize imetoka shambani asubuhi kabisa. Imetoka shambani asubuhi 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 kabisa. Yani ndo kwanza haijakauka, bado mbichi mbichi kabisa, alafu mwamba akaipiga, ndo maana akaweka picha Chris Brown kwenye DP. Kwa sababu kwamba walishawahi hata kukutana kweli. Kwa sababu kwamba Konde naye aache underground basi. Kwa sababu kwamba za ndani kabisa inasemekana Harmonize kile kikohozi chake aliambukizwa na Chris Brown alivyokuwa Marekani kwenye Royal Tour. Akaja akasema kwamba du, maskini njaa mbaya kweli, sasa hata anamjua kweli. Akaja akasema sasa kinacho kuchekesha ni nini? Cha ajabu ni nini hapo? Mbona Diamond Platnumz mseleleko, mbona Diamond Platnumz mseleleko anavoweka picha ya yule South Africa huku kwamba huku weka emoji ya kucheka, mshamba mkubwa wewe, nyoo kwenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, wasanii wetu wanapenda sana kujishusha sana. Kwa hapo Harmonize anamaanisha nini aisee? Mwingine pia akaja akasema sasa cha ajabu nini? Unajua kabisa huyo ni mbingu, kwamba huyo ni mbingu na ardhi, msiwe na wasiwasi. Akaja akasema njaa ni mbaya sana, kashaanza kiki zake. Wewe hata East Africa hujulikani. Mwingine akaja akasema kwamba sio Chris Brown bali ni Mwingine pia akaja akasema kwamba akaandika matusi hapa kwa sababu kwamba mwenzenu anatoboa hivyo, endeleeni kumcheka. Akaja akasema kwamba Single Again featuring Chris Brown. Mwingine akaja akasema kwani hapo shida nini? Kwa sababu kwamba ache shobo kulialia kwa wasanii wa nje bila sababu. Kwa sababu kwamba da shobo hizi watakuja kumbwato hawa. Pia akaja akasema kwamba ameiga Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba brother kama brother, tunahitaji dhumuni lako Harmonize. Akaja akasema kwamba pia asemaje wewe? Anasema hivi yupo kweli mjini? Nina masiku sijamsikia akichangamsha Insta Harmonize. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe una mcheka nini sasa? Huyu akaja akasema sasa ndo nini hii jamani? Sasa kwamba Harmonize ajifunze Kiingereza kuliko achane na haya ya Harmonize. Mwingine pia akaja akasema na kiukweli Harmonize ni sawa kutembelea upepo.
Hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema, akaweka emoji ya kucheka na moto kwamba Harmonize ni wa moto kwelikweli. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba Hamo punguza kampeni. Kwa sababu kwamba wanataka kufanya remix kwamba au wanataka kufanya remix mano wa Makonde. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, hivi kilichowauma ni nini? Akaja akasema vitu ambavyo huwezi kuviona kwa Nigerian artist, kwamba vitu ambavyo huwezi kuviona kwa Nigerian artist ni hivi vya kuweka DP wasanii hovyo hovyo, wasanii ambao hata hujawahi kuwaona. Bora hata Diamond Platnumz walikutana kule London kwenye show ya CHRISS BROWN alipokuwa tamasha lake huko London. Diamond Platnumz alikuwepo, sio Harmonize ambaye watu wanadai kwamba hata kuonana naye hajawahi kuonana naye. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, wasanii wetu wanapenda sana kujishusha sana. Kwa hiyo hapo Harmonize anamaanisha nini aisee? Mwingine pia akaja akasema sasa cha ajabu nini? Unajua kabisa huyo ni mbingu, kwamba huyo ni mbingu na ardhi, msiwe na wasiwasi. Akaja akasema njaa ni mbaya sana, kashaanza kiki zake. Wewe hata East Africa hujulikani. Hiyo mwingine akaja akasema kwamba sio CHRISS BROWN bali ni Mwingine pia akaja akasema kwamba akaandika matusi hapa kwa sababu kwamba mwenzenu anatoboa hivyo, endeleeni kumcheka. Akaja akasema kwamba Single Again featuring CHRISS BROWN. Mwingine akaja akasema kwani hapo shida nini? Kwa sababu kwamba ache shobo kulialia kwa wasanii wa nje bila sababu. Kwa sababu kwamba da shobo hizi watakuja kumbwato hawa. Pia akaja akasema kwamba ameiga Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba brother kama brother, tunahitaji dhumuni lako Harmonize. Akaja akasema kwamba pia asemaje wewe? Anasema hivi yupo kweli mjini? Nina masiku sijamsikia akichangamsha Insta Harmonize. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe una mcheka nini sasa? Huyu akaja akasema sasa ndo nini hii jamani? Sasa kwamba jamani, tujifunze Kiingereza kuliko wasanii na haya Harmonize. Mwingine pia akaja akasema ama kweli Harmonize mzee wa kutembelea upepo. Harmonize mzee wa kutembelea upepo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine akaja akasema, akaweka emoji ya kucheka na moto kwamba Harmonize ni wa moto kwelikweli. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui ni maoni gani, weka comment yako hapo chini nasi tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, sasa fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.